The contest in Mbeere constituency is Gachagua versus Kindiki. Gachagua versus Kindiki. The contest is between Gachagua and Kithure Kindiki. Ile maneno nimeona pale Mbeere constituency. Msikie. Yaani William Ruto ako kwa shida kubwa sana. Is in panic. Is under stress. I can tell you. Unajua kuna kitu watu wengi hamuelewi hapa, na hii ndio kitu nataka kufungua kidogo watu muweze kupata. Venye hizi by elections zinasumbua William Ruto kwa damu, kwa roho, kwa kila section. Mungejua one term is real, is inevitable and is giving Ruto sleepless nights. And I want you to listen to this ndio muweze kujua. William Ruto ametuma wafanyikazi wake wa serikali wote to focus on this particular by-elections. Ametuma Musalia Mudavadi, ametuma Moses Wetangula, Speaker and Chief Cabinet Secretary, waende mpaka Malava, wasimamie Malava. Imagine that's a very small constituency. Wasimamie Malava constituency, wahakikishe kuwa wameleta hiyo uchaguzi, wahakikishe kuwa wameleta hiyo kiti. Steve, thank you. Nimeona your flower. Wahakikishe wameleta hiyo kiti. Ametuma deputy president sasa wake Kithure Kindiki Mbeere constituency. Ndio muelewe maana why Ruto is under pressure. Nataka muelewe mbona William Ruto is under pressure. So Malava constituency ametuma Musalia Mudavadi, akatuma Moses Wetangula. Hizo au watu wazito kwa serikali amewapatia hiyo, mnanielewa venye nasema? Amewapatia hiyo nafasi, hiyo opportunity. Unielewa vizuri? Amewapatia hiyo opportunity. Enda hapo Mbeere I mean Malava constituency, tuletee hiyo kiti, lete hiyo kiti kutoka Malava. So ameauthorize Moses Wetangula, ameauthorize ma DVD Musalia Mudavadi, na amewapatia pesa. Alafu tena amerelease mtu anaitwa Farouk Kibet. So Farouk Kibet ndio very very important here. So three serious people wametumwa Malava constituency: Farouk Kibet, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. And they have serious positions in government. One is speaker, another one chief cabinet secretary, equivalent to a prime minister. Alafu Farouk Kibet ni handler wa William Ruto. Wametumwa pale, wameambiwa lete hiyo kiti. Hiyo peke yake inakuonyesha how Ruto is desperate for this particular by-elections. He knows the consequences if he's gonna lose these positions or this election. Hizi za by-election, akipoteza kutakuwa na narrative across the country. Eti Ruto, we told you, is a one-term president. He never delivered any seat from these by-elections. That is why I'm telling people of Malava, take judge. Kitu ingine, eti imagine wanaume watatu wako na serious positions in government, eti wamekuja kuface George Natembeya. Wamekuja kuface George Natembeya. William Ruto angekuwa anafanya kampeni kwa hizi by-elections, ni aibu, anaogopa aibu ile ya one term, anaogopa aibu ya face people, ataharibu kura zaidi. Sijui kama mna, I don't know if you guys you are making you are understanding so that you can get sense.
If Ruto joins these particular by-elections, itaharibu zaidi. That's why ameepa kidogo. Because people don't, if you associate yourself with William Ruto, then you will lose these by-elections. That is why amerelease akina Musalia, amerelease akina Wetangula, amerelease Farouk Kibet. Mnanielewa? Amerelease all these guys to take control. Amewaambia tafuta namna, tafuta namna mlete hizo viti hapa. Otherwise tukikosa Musalia kazi itaisha. Na mmesikia Musalia amesema wazi, hiyo kiti ikikosekana kutoka Malava kazi yake itaisha. That's why he's working extra hard. Pale hiyo ni Malava nimeacha pending kwanza. Eti wanakimbiza mtu anaitwa Komando. Wanakimbiza mtu anaitwa George Natembeya. Eti Natembeya is giving 5 men sleepless nights. Hawezi tulia because of a very small constituency in Kakamega County inaitwa Malava. Acha kwanza hiyo niweke pending hapo standby. Situkubaliana kwanza niweke hapo standby nikimbie mbele. Nikimbie Mbeere constituency. Mtaniruhusu kwanza niweke Malava ikae standby. Sijamaliza uchambuzi wake. Kuna vitu kadhaa sijaongelelea. Sijaongea behavior ya Tawe movement. Sijaongea kuhusu venye watu wanakataa. Wanakataa Wetangula, wamekataa nini, wamekataa Farouk Kibet, wamekataa stories za huyu jamaa ma DVD, wamekataa mambo ya Ford Kenya, wamekataa UDA. So mtaniruhusu nikimbie. Tumegundua kuwa Malava constituency ametuma mbogi kutoka kwa serikali led by this mchama anaitwa ma DVD. Ikatoka kule, ameongeza Wetangula speaker, ameongeza huyu jamaa Farouk Kibet. Sasa wacha tukimbie Mbeere constituency na muelewe wenye wametumwa pale. Ruto amerelease Deputy President Kithure Kindiki, Mr. Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano. Ametuma Soprano huko. Hebu watu wachambue, nani anaongeaga hivyo venye nasema? Wewe Soprano, wewe Soprano. Nani anaongea hiyo lugha, hiyo tone? Nani anaiongeanga? Wewe bwana Soprano. Fire si fire. Sasa ametumwa kule. Ni Gachagua anaongea, wewe bwana Soprano, wewe Soprano. Sasa wamepatana kule. Acha niwaambie statement William Ruto amesema, ndio muweze kupata, muweze kuconnect chenye nasema, na mkae watu wa kuelewa haraka kwa siasa. Bwana mtu anaitwa Kindiki is on test. Is on test. Kindiki is on test. Will you deliver a single constituency called Mbeere as a deputy president, the second in command? Will you deliver? Then they are facing Gachagua. At the same time, Gachagua is in test. Are people in Mount Kenya obeying you? 3, between Kindiki na Gachagua, who is the kingpin of that region? Between Gachagua and Kindiki, who is going to deliver Mbeere constituency? That is why when Gachagua said atakampu pale for 6 days, na huyu nini Kindiki amerudia akasema atakampu huko for 6 days. Na Ruto anaangalia bwana Soprano, anamwambia wewe bwana Soprano, wewe Kindiki, hiyo ndio nataka kujua kama uko na ushawishi ndio uweze kumaintain kiti yako ya deputy president. Hivyo nawaambia ndio iko maneno iko hivyo, siasa inakuanga hivyo. There are people, if this particular by-elections they are going to lose, obvious kazi itaisha. Kazi itaisha. Na the future yao inakuwa opaque. So if Kindiki will not deliver Mbeere constituency, then his business, the control, including Cecily Mbarire, the women, the governor, Embu County. Alafu kuna CS Ruku. So wale wenye wamepatiwa hiyo assignment ni watu wangapi? Watatu. CS Ruku, Deputy President Kithure Kindiki, and again Cecily Mbarire, Governor, Embu County. So those three people have been assigned Mbeere constituency. Nataka mnisikize. Unajua mimi nimefanya political assessment, nimefanya political research. Na mnielewe vizuri. Chenye nawaambia hapa is very very accurate politically. So Ruto Malava ametuma Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Farouk Kibet. Then Mbeere constituency ametuma Kithure Kindiki, Cecily Mbarire Karinda, and then Ruku CS waziri wako pale. Kuna place ingine inaitwa Nyamira County. Nyamira County. So mtaniruhusu kwanza niweke mambo ya Mbeere hapo kando sababu sijachambua. Sijasema venye watu wanasema kwa ground. So mtaniruhusu kwanza niongee mambo ya Nyamira. Mtaniruhusu niongee mambo ya Nyamira kidogo. Pale Nyamira ametuma Silvanus Osoro, ambaye Osoro ni chief whip. Chief whip ametuma chief whip Nyamira County, hizo by elections, madiwani, wards. Akatuma na mwingine anaitwa Japheth Nyakundi ambaye ni treasurer wa UDA. So treasurer wa UDA pamoja na chief whip ni William Ruto amewatuma huko. Ndio muelewe ile pressure iko kwa serikali in this particular by elections. Ile pressure. So Nyamira, Osoro ndiye ametumwa na Ruto washirikiane na Japheth Nyakundi ambaye ni treasurer wa UDA. So uelewe kuwa hakuna by election Ruto hajatuma watu wake. Na William Ruto ameogopa kuingia public sababu anajua watu hawamtaki, ataharibu those by elections. That's why ameenda underground. You need to listen this. It's important and it will guide you to understand the politics. So Ruto amejificha nyuma ya tent, ametuma hii timu sababu amejua akijitokeza wazi bayana kwa watu ataharibu kura. Because people will start singing one term, Ruto must go. So he is quiet, private, lakini amedish, ametuma watu wake, foot soldiers. So Nyamira ameweka Osoro chief whip wa National Assembly, ameweka Japheth Nyakundi treasurer wa UDA, ndio tena akaongeza hao wengine hapo akina Steve Mogaka na wengine. Kuna Magarini, kuna by election Magarini. Magarini. So pale Magarini ametuma somebody Mung'aro. Mung'aro wakiwa pamoja na Amason Kingi. See now how Ruto is desperate. See how Ruto is working left, right, center to find a way to get these by-elections. The way ametuma watu kwa ground. So Magarini ametuma Amason Kingi na somebody Mung'aro. Ametuma Mung'aro yule governor sijui wa wapi. So amewatuma kwa ground. Gideon Mung'aro, thank you. Former governor Kilifi, thank you. So now you understand why these by-elections are very important kwa William Ruto. Now you see how they are very crucial. It means ile hesabu Ruto amepiga, if they lose these positions or these by-elections, it will be worse for them 2027. On current governor Kilifi. So Magarini ametuma Amason Kingi of, that is the speaker of the Senate. Then Gideon Mung'aro, the current governor. Sasa kuna swali hapa nataka niulize. Acha nipitie haraka haraka ndio wenye wamejoin hapa waweze kuelewa haraka haraka. So Malava ametuma Wetangula. Malava ametuma nani? Wetangula.
Ametuma Musalia Mudavadi. Ametuma, and hawa watu nasema eti Musalia ametuma Moses Wetangula, ametuma Musalia Mudavadi, si watu tu, lakini ametuma watu wako na cheo vikuu, cheo kubwa kubwa kwa serikali. So ametuma Speaker of the National Assembly, in fact contrary or against the Constitution of Kenya. So Ruto ametuma Moses Wetangula pale Malava, akatuma Musalia Mudavadi ambaye bado ni Chief Cabinet Secretary equivalent to the Prime Minister, amemtuma kule. Vile vile akatuma his personal assistant Farouk Kibet huko na pesa zote. Ameingia Mbeere constituency, ametuma Deputy President of Kenya, Deputy President Kithure Kindiki pale. Ametuma Cecily Mbarire, Governor Embu County, na bado akatuma Waziri Ruku hapo Mbeere constituency. Alafu tutoka hapo tuende Nyamira, pale mahali kuna by elections Nyansiongo, Ekerenyo na Nyamaiya. Ametuma Silvanus Osoro, who is also the chief whip of the National Assembly. Alafu ametuma treasurer wa UDA pale Nyamira. Kuna kitu hapa moja nataka wananchi tuweze kuelewana. Na kama unatoka hizi eneo zote zenye nimetaja mahali kutafanyika by elections, nataka mnielewe kwa makini. Na sitaki mbebwe ujinga. Nataka muelewe hii maneno kwa makini sana. Na ndio sababu niko hapa. Unajua kwa nini nimechambua, nimewaambia ni nani ako wapi, ni nani ametumwa wapi kufanya nini. Sifanyi hivi for enticement. There is a statement I want to pass. There is a communication I want you people to hear. Na hii ndio naenda kusema hapa. The kind of mobilization imefanywa na William Ruto kutafuta hizi viti, the kind of efforts, the money yenye imekuwa released kutafuta hizi viti, wangekuwa wanatafuta maendeleo kwa hizo maeneo, wangekuwa wanashughulika na mambo ya SHA, health, washughulika na mambo ya capitation to schools in the same spirit, washughulika na jinsi ya kumobilize wapate vijana kwa ajira in the same manner, Kenya could have gone very very far. But now angalia venye tunabebwa ujinga. Yaani all government officials. Na ukiona hivi ujue maaskari wote wana protect hao ma officials. Ma bodyguards wote wako pale wana protect these officials. Ma county commissioners wote wako pale wana protect government officials in this arrangement. If these people could be doing the same to mobilize for development of our country, to mobilize delivery of roads in our country, to ensure there is clean water across the country, there is electricity kwa manyumba za watu wetu wote. If they could be doing this, hatungekuwa tunasema William Ruto must go. Tungempigia kura, tungepigia watu wa UDA kura. If they could be mobilizing people this way, I mean developments this way, hata Ruto angetumia hata ndururu moja kuja kwa ground ama coming to fool the people. The way Ruto has mobilized his public civil servants, the way amemobilize mpaka mawaziri kutafuta viti za by election, nimeshtuka sana. Nimeshtuka. Lakini unajua ni nini? Unajua ni nini? William. ODM, I mean United Opposition. Gachagua amekupanga pale mbele. Amekupanga. Gachagua amepanga Ruto. Yani, if you look at the turnout, the response ya wananchi pale Mbeere constituency, utapenda. I think Gachagua is enjoying the masses.
Is enjoying the responses, the feedback from the people. One time. Eh? Hey, people are out. One time, one time, one time. And let me tell you, kabla nimalize. The contest in Mbeere constituency is not about the candidates. It's not about those who have been cleared by IEBC. The contest in Mbeere constituency is Gachagua versus Kindiki. Gachagua versus Kindiki. The contest is between Gachagua and Kithure Kindiki. Hiyo ndio iko pale Mbeere North. Mtu asikudanganya about candidates. Who is the kingpin? Who is gonna deliver? And that's the focus. Munanielewa lakini? Munanielewa? Alafu pale Malava, the contest is between Moses Wetangula and Mudavadi combined versus guess who? The contest in Malava, it is Moses Wetangula combined with Musalia Mudavadi versus kwani nyinyi hamko rada? Hamna rada, hamna nini? Eh? Hamjajua versus who? The contest ya Western Kenya pale Malava constituency ni Moses Wetangula combined with ama together with Musalia Mudavadi. Eh? With who? George Natembeya. Thank you. George Natembeya. So it's not about candidates. It's about supremacy battle. Supremacy. The kingpin. Let me tell you, if Natembeya is going to deliver this, and I know he is, Natembeya becomes automatic kingpin